Maisha ni nini? Ni kujifunza. Maisha ni kujifunza. Tamani kujifunza kila leo. Tamani kuongeza maarifa kila leo. Unaposikia kitu fulani kinakuja, jifunze. Watu wasiojifunza maana yake nini? Hawana maisha. Maisha ni kujifunza. Hebu jifikirie, piga picha. Kama Watanzania tusingeenda darasani, tungekuwa ni nchi ya namna gani? Hebu mwambie jirani yako, hatuingii darasani, hatusomi, ingekuwaje? Moja ya kusoma pia inatuweka tuwe smart. Unaposema umesoma, maana yake unakuwa smart. Hebu angalia dunia ingekuwaje bila kujifunza? Hii dunia ingekuwaje? Piga picha. Kwa hiyo maisha ni kama ni kujifunza. Biblia inasema nikufundishe ili upate faida. Kazi ya Mungu duniani ni kukufundisha. Ukiwa na Mungu, kazi yake anakuwa anakufundisha ili upate faida. Sasa bila mtu wa kwanza kufundishwa alikuwa ni Adamu. Adamu anafundishwa, anaambia sasa, Adamu sikiliza. Akawekewa kila kitu bustani. Alipowekewa bustani, akaambia sasa, Adamu, nenda ukailime ile bustani, ukailime. Ndio tunaanza kuona kilimo. Nini hiyo tunasema? Kombi ya kwanza inatokea pale. Kombi gani hiyo? Agriculture inaanza. Jina la Bwana barikiwe. Mwanzo sura ya pili. Agriculture inavyokuwa, namna ya ulimaji, sio mtu unalima tu. Kuna namna Mungu amesema. Sasa wewe unalima kwenye hamna bonde. Angalia, hebu mmoja tusomee Adamu alivyoambiwa akailima. Mbili. Mwanzo 2 mstari wa 10 hadi 14. Inasemaje? Mama yangu wewe, hata Mwanzo.
Ukatoka mto katika Edeni kwa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ehe. Ehe.
Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu.
Ehe. Ehe.
Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu.
Ehe. Ehe.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Ehe. Ehe.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Mm.
Na mto wa nne ni Frati.
Ehe. 15.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka.